Kaunti ya Trans Nzoia ndiyo kaunti pekee inayojivunia kuwa na vyanzo viwili vya maji, Mlima Elgon na Cherangani. Lakini kinaya ni kuwa kuna uhaba wa maji, huku wakazi wakilazimika kutembea mwendo mrefu ili kutafuta maji ya matumizi ya nyumbani pamoja na mifugo wao. Hali hii huenda imechangiwa pakubwa na kilimo kinachofanywa ovyo ovyo kando kando ya mito, huku takwimu zikionyesha kuwa takriban 70% ya chemichemi zimeharibiwa katika eneo hili.
Mara nyingi unapata watu wengi wataenda hata katika sehemu za chemchemi za maji ama vianzio vya maji, na wanaanza kulima kule na kuharibu, hasa kando kando ya mito.
Hii ni ishara kuwa idara husika katika kaunti na serikali ya kitaifa zimefeli kulinda chemichemi, na hali hii inahatarisha maisha mbali na kusababisha mafuriko.
Hatari ambayo inatokana na hali hii ni ya kwamba huu mto kwa hizi siku za usoni huenda ikakauka na hatutakuwa na maji tena.
Andrew Juma ni mkulima wa nyanya kutoka eneo la Kitalale na anatueleza kuwa ni rahisi kufanya kilimo kwenye chemichemi kuliko pahali pakavu.
Kuna utofauti mwenye analima huko juu na hapa ni tofauti, kwa vile hapa maji kwa karibu, kama naweza kosa, kama nikilemewa maji bado naweza chota hapa maji na nimwagilie ama niweke generator na nipigie maji.
Lakini kando na urahisi huo, je, wakulima wanafahamu kuhusu athari zinazoambatana na shughuli hiyo kando ya mito?
Okay, kando ya mito kama hapa sasa hatukatai, kwa vile Kenya yenyewe kulima kwa karibu na mtoni hivi, hiyo ni shida.
Hizi area zote ziko katika hali mbaya upande wa vyanzo vya maji.
Hata hivyo, idara inayohusika na masuala ya mashamba imesutwa kwa kuwagawia watu mashamba hadi kwenye chemichemi ya maji.
Iwapo hali hii itaendelea hivi, basi huenda eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa na magharibi kwa ujumla ikakabiliwa na uhaba wa maji. Collins Shitiabayi, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.